Maisha ulionayo, matokeo ulionayo sasa hivi ni kwa sababu ya kuamini kwako. Shida iliyopo ni kwamba unachoamini ama unayemwamini sio. Kuna wengine mnajiamini wenyewe, unadhania kwamba una akili sana, una kazi nzuri, una biashara nzuri. Kuna wengine unajiamini mwenyewe, unaamini kwamba wewe ni kilaza, haufai, umekwama, maisha hayaendi, maisha yako ni magumu. Si vyovyote unavyoamini ndivyo unavyopata. Siwasikii? Anayeamini anaweza na anayeamini hawezi, wote wako sawa sawa, kwa sababu kila mtu anatendewa sawa sawa na anavyoamini. Kwa wewe unaamini kuhusu nini? Ndio maana Mungu anakuja na mpango kazi, anasema sikiliza, anza kuamini katika habari njema zinazomhusu Yesu Kristo. Ukianza kuamini katika habari njema zinazomhusu Yesu Kristo, utapata matokeo ambayo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu ambayo amekusudia juu ya maisha yako. Usiamini kuhusu wewe.